Yes, bana, ni wananchi mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya robo fainali kwa muda wa miaka mingi sana toka mwaka 1998 walivyofanya hivyo. Leo wameweza kutinga kwa mara nyingine tena kwa ushindi mnono wa goli 2-0, ikiwa ni sehemu ya kulipa kisasi kwa kile walichofungwa kule Tunisia goli 2-0. Uchambuzi wa mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema Musonda magoli au mikimbio. Wakati Kennedy MUSONDA anasajiliwa na kuanza kwenye mechi zake za kwanza alipewa jina la mzee wa mikimbio, na hii ilitokana na kutokufunga, ila kwa sasa amebadilisha kila na anawatesa watesi wenzake. Kocha Avram Grant kumuita katika kikosi cha Zambia hakufanya makosa. Kwa sasa MUSONDA amekuwa akifunga na asisti goli lake la pili na ni asisti yake ya pili katika michuano ya CAF Confederation Cup, huku akiwa na asisti mbili. Hakika usajili umelipa. Yanga katika mchezo wa leo dhidi ya US Monastir walikuwa wakihitaji ushindi ili kutinga robo fainali na wamefanya hivyo. Kwa sasa Yanga wanaanza kuweka alama yao katika michuano ya kimataifa. Yanga kila mechi zao wamekuwa na mabadiliko ya kiuchezaji na wanaonekana kujituma zaidi, na kila mchezaji anapewa nafasi anaonyesha thamani ya kuvaa jezi ya Young Africans. Kocha Nasreddine Mohamed Nabi amekuwa akifanya mabadiliko kadhaa na yamekuwa yakimlipa, na hii inatokana pia na ushindani wa namba umekuwa mkubwa katika kikosi cha Yanga. Hongera Yanga, hakika mmestahili kutinga hatua ya robo fainali, kwa maana mmeonyesha michuano mizuri, kiwango bora na mnaonyesha kuwa Tanzania soka tumekuza. Asante na bye bye.